Ya ibada hii ya thamani ya kuishi zaidi ya 100%. Niko tayari kuishi mahali hapa. Asante kwa kunifundisha wewe mwenyewe, kunihamisha niishi mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako, kwa damu yako. Imekuwa hivyo. Naomba uketi. Sasa tutaombea taifa baada ya kuwa umeelewa vizuri thamani ya kuishi zaidi ya 100%. Naomba nikuonyeshe mambo ambayo kama tusingefika huku yalikuwa hayawezekani. Na hiyo ndiyo thamani ya kuishi asilimia zaidi ya 100. Naomba nianze na kitabu cha Yohana 8:43 mpaka 46. Yohana 8 nianze 43 mpaka 46. Unisikilize kwa upendo mkubwa, na mimi nafundisha kwa upendo. Mbona hamyafahamu hayo nisemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kusikiliza neno langu. Ninyi ni wa baba yenu. Sasa sisemi nyie, nazungumza mambo ambayo Yesu alikuwa anawaambia Wayahudi. Sawa? Ndio maana nikakwambia usikilize kwa nini? Kwa upendo. Maana neno hili usipolisikiliza kwa upendo utafikiri unahukumiwa. Kumbe ni somo. Ibilisi na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Nami kwa sababu nasema iliyo kweli, hamnisadiki. Ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi? Nami nikisema kweli, mbona ninyi hamnisadiki? Shika neno. Anamalizia 47, yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Iko hivi, yani hali halisi iliyokuwepo katika vizazi vyote vilivyopita na majira zilizopita, kwa sababu ya ile nafsi ya moyo wa mwanadamu iliyokuwa kwenye kilindi cha moyo, kweli ilikuwa haipati nini? Nafasi, kwa sababu ilikuwa inazuiliwa na ile nafsi ya moyo wa mwanadamu. Na umeona ni jinsi gani mwanadamu alivyopatikana, na umeona kwamba hakuna taasisi ya haki za mtu, ila kuna taasisi ya haki za nani? Nirudie, hakuna taasisi ya haki za watu, ila kuna taasisi ya haki za nani? Za binadamu. Pale kuna siku, pale kuna siku. Kwa hiyo basi nikuonyeshe kwa mfano mafundisho ambayo nimekuwa nikifundisha katika miezi 8-9 mfululizo yameleta shida, lakini sio nje, ni sisi tunachochea walio nje wapate nini? Shida. Kwa mfano, nimekuwa nikisema Mungu Baba amekuja juu ya nchi. Sasa nikaanzia wokovu wa nini? Wa nafsi. Sasa kumekuwa ukitokea ubishi kwamba hakuna wokovu wa nafsi mpaka kila mmoja ajutie. Lakini Mungu Baba sana namna zote, sana uwezo wa kufanya chochote anachoweza yeye. Sasa sisi wenyewe tukianza kukataa, hata kule nje wanachanganyikiwa. Lakini hiyo ilikuwa namna ya kuuza nini? Kweli. Haya, nikifundisha Baba amekuja juu ya nchi, wanasema hawezi kuja kwenye uchafu. Lakini Mungu amebadilisha nini? Mtizamo. Sasa kukawa na swali, amebadilisha mtizamo namna gani? Yale aliyoyasema alishasema yameisha kwa mitume na manabii, lakini Mungu mpaka sasa bado anasema. Hata kwako amewahi kusema. Haya, nimekuwa nikisema pia kwamba Mungu Baba ana uwezo wa kuonekana kwa sura yake, Lakini ikawa inaonekana haiwezekani. Lakini yote hayo ilikuwa katika jitihada za kuuza kweli ili kweli isionekane, na tumekuja kugundua kwamba ni kwa sababu bado kulikuwepo na nafsi ya moyo wa nani? Wa mwanadamu. Sasa nilichotaka kusema ni hivi kwamba kama tusingefika hapa kwa zaidi ya 100%, haya yote yasingepokelewa. Lakini nataka nimshukuru Mungu kwamba wote waliotumwa kilichosababisha walie ni kwa sababu waliona kama kile wanachoongea hakifanyeje, hakipokelewi. Kwa hiyo Mungu ametuhamishia huku ili hata wale waliokuwa wamechanganyikiwa wasichanganyikiwe tena.
Imebidi Mungu atuhamishie huku na uone thamani ya kuishi hapo. Ni kwa sababu kuna vitu vilikuwa haviwezekani kabisa mpaka tuishi hapo. Uchokozi ulikuwa mwingi. Sasa Mungu ametupeleka mahali ambapo hakuna nini? Hakuna uchokozi. Hakuna uongo. Mungu akisema nina mkono wa kuume wa kuniokoa, na wao wanasema na sisi tuna mkono wa kuume wa uongo. Sasa Mungu ametupeleka mahali ambapo hakuna uongo. Kwa hiyo lazima ushukuru na uone thamani ya kuishi mahali hapo. Usije ukawa kama wale waliosema hebu njoo tumsikilize yule jamaa anazungumza vitu havipo. Vipo kwenye kitabu hivi jamani, vipo. Vipo. Na ufurahi kuishi mahali hapo. Kwa hiyo ufurahie kupokea thamani ya kuishi mahali hapo. Ni kwa sababu uongo hautasemwa tena. Yaani Mungu mwenyewe amekata mkono wa uongo uliokuwa kuume kama wa kwake. Sawa jamani? Na sasa kila mmoja atakuelewa. Useme imekuwa kubwa kubwa. Kuna kuhani mmoja amenishuhudia juzi, amekwenda kijijini kwao mbali kabisa. Akasema ilibidi nijipange kukaa vizuri, kuvaa vazi jeupe, baada ya kukuta kijijini kwetu mpakani kabisa wanaongea habari za masomo kuliko mimi. Kwa sababu kila ikifika Jumapili yao wanasikiliza nini? Ibada. Kwa hiyo na sisi jamani tusiachwe. Kama kule nje wamepokea, na sisi tusiachwe. Jamani, mnanipata mpaka hapo? Namkumbuka yule dada ambaye yuko Bujumbura aliyekuja hapa na mtoto wake, mnamkumbuka? Alivyoondoka hapa, alipoenda kuomba kibali cha kanisa, wakampa test ya kichaa. Alienda ubalozini, ikabidi wampe test ya nini? Ya kichaa. Akakomaa naye mpaka akakaa sawa. Umesikia? Lakini yeye anasikiliza kwa mbali, wewe uko hapa hapa. Walipoona imekubalika, nasikia na ubalozi wa DRC na huko karibu, wakasema na sisi tunaomba aje. Sasa hicho ndicho kinachotakiwa. Na yule dada nimewaambia msiseme tunaenda kwa mama kuhani, semeni tunaenda kwa Mungu Baba. Na imetokea na wewe itokee kwako. Sasa mahali pa Mungu Baba ni zaidi ya ngapi? 34. Sasa nachotaka kusema ni hiki. Mjini mmepeleka maneno ya uongo kwa lile kanisa ni la mpaka mafuta peke yake, kila kitu ni cha kwake, msije. Ni kweli hiyo? Sasa leo Mungu anakata huo mkono wa uongo. Na point niliyotaka kusema ilikuwa haiwezekani mpaka tufike wapi? Zaidi. Sasa maisha ya vizazi vyote ilikuwa ni nini? Uongo. Ndio maisha yaliyokuwepo. Kwa hiyo ukikataa kuishi huko, mimi sijui unataka kuishi wapi. Sasa huku hakuna uongo. Hakuna nini? Hakuna uongo. Ni mambo super tu. Unapenda kuishi hapo? Kabisa. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nataka ulifurahie. Kwa sababu hata kazini wewe unajua kabisa aliyekuwa anasema uongo ndiye alikuwa anapewa allowance kubwa. Na aliyekuwa anadanganya danganya ndiye alikuwa anajenga nyumba, lakini wewe ambaye hudanganyi unajikuta mpaka umestaafu kabla hujafanyaje? Hujajenga. Sasa Mungu amefuta hiyo jamani. Jambo la pili ambalo tunalipata liko katika kitabu cha Mathayo 12:34, kwa maana ya kwamba leo anafuta kabisa kizazi cha nyoka, ikimaanisha kwamba kama tusingeenda huko ilikuwa ni vigumu kizazi hicho kufutika. Sawa eh? Mathayo 12:34. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu hunena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Sasa umeona kabisa kwamba kulikuwepo na milango miwili, Zaidi ya 100%. Sasa ndio unabakia ule mlango mmoja wa nini? Wa mema. Lakini vinginevyo, kutokana na kwamba sisi wote tulizaliwa kwa namna moja, ilikuwa inafika mahali unachoka kufanya mazuri, maana unaona kama vile wanaofanya mabaya wao wanafanyaje? Wanafanikiwa. Sasa Mungu ametupeleka mahali ambapo kila mmoja lazima atende yaliyo mema. Nasema kila mmoja lazima atende yaliyo mema, na kila utakayekutana naye atalazimika kukutendea yaliyo mema. Lakini vinginevyo, wengine walikuwa wanatenda mema kwa sababu tu kuna nyampara nyuma yake anakusimamia. Lakini sasa hivi kila mahali utakapokwenda, iwe barabarani, iwe kwenye basi, iwe kwenye ndege, iwe kwenye meli, utakutana nini? Na mema. Lakini kwa kuwa tumehamia zaidi ya asilimia ngapi? Mahali ambapo Mwanzo 3:20 haipo, kwa sababu Mwanzo 3:20 ndiye alikuwa analazimisha kila mmoja akifika mahali anachoka. Kila mahali akifika, kila mmoja alikuwa akifika mahali anachoka. Na kilichokuwa kinaleta shida hata kwa waliotumwa, watakufanyia vituko mpaka unasema, ah, Bwana wewe, Mungu tafuta mwingine. Sawa? Anasema Mungu tafuta mwingine. Kwa sababu hata mimi hapa kama sio kumpisha Mungu, vituko vilizidi. Lakini atukuzwe kwamba anayetenda ni nani? Yeye mwenyewe. Kama ni wewe huwezi. Lakini Mungu ametupeleka wote tuishi pale ili wote tuweze. Sasa unapapenda? Kwa sababu hapo ile Mwanzo 3:20 ndio imeishia hapo. Mama wa wote wenye uhai. Pale ndio palikuwa pagumu. Pale palikuwa ni pagumu. Kwa sababu kwa mfano huyo kuhani alipokuja kunishuhudia alikuwa anamtia moyo mwingine. Ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe jinsi ambavyo ilikuwa ngumu. Kuna lango hapa ilimzuia kuhani mmoja asiende haja nikiwa nafundisha, sawa? Unajua alipigiwa simu zaidi ya 1000. Lakini mimi niliishia hapo. Sasa bwana, mpaka nitamani aache ukuhani. Ndio yule akamtia moyo kwa kumpa ushuhuda huo, na mimi nikasikia. Kwa hiyo kulikuwa na hali ya uchochezi wa kuzidisha na kunyambulisha, lakini na kuongeza vitu ambavyo si sawa. Sasa mahali hapo tulipohamia hakuna maisha ya namna hiyo. Kwa hiyo nataka tufurahi kuishi maisha zaidi ya 100%. Unaishi neno peke yake. Una furaha. Hiyo ndio thamani ya kuishi mahali hapo. Sawa eh? Na Mungu hapo kapata uzao. Lakini vinginevyo sehemu nyingine ilikuwa si rahisi. Jambo la tatu ambalo ni la thamani ni lile la Mwanzo 2:8 mpaka 10. Mwanzo 2:8 mpaka 10. Mwanzo 2:8 mpaka 10. Neno linasema hivi: Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa ni hivi, yani hata ungeenda wapi? Hata ungeenda wapi? Ungekutana mazuri, lakini ghafla unakuta baya lilikuwa linafanyaje? Linajitokeza. Hata ungekaenda wapi? Kwa sababu ya hiyo formula kwamba hata kwenye bustani ya Eden Mungu alipanda miti mizuri ya kila kitu, na mti wa uzima ulikuwa pale, lakini na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa, lakini kwa hapo kwa zaidi ya 100% itakuwa ni mti wa uzima peke yake. Bwana, hilo jina lako ndugu yangu uliliwahi, mti wa uzima. Shika neno. Kwa hiyo hapo ni nini? Ni mti wa uzima peke yake. Ni changanishwa na limao. Wataalamu wa horticulture msinilaumu. Ndio imefika majira ya kuishi. Kama ni chungwa, chungwa. Kama ni embe, embe. Kama ni Limao, hakuna ile inaita bagi, unakuta ni mchungwa alafu hapa pembeni wanapandikiza limao.